Just want drip water, eh, eh. I just want drip water, eh.
Yo, wagwan. Jenny,
Yep.
yo, we're about to start something major. And this one is called Talk City.
Yeah.
Talk City.
Talk City.
Yeah.
That when you talk, we do what?
We listen, man.
We listen. Yeah.
It's Talk City with J and J. Welcome, manze. Yo, Jenny.
Yeah.
Nafikiriaje? Situguze kadi?
Sawa.
Sawa.
Haina nomas.
Haya, tukiendelea kuguza kadi,
Leo naona nakutoa.
kwanza hapa hivi kuna joka. Unajua hapa kuna joka kwanza.
Fuck, manze.
Hapa kuna joka. Si unajua joka ukikula unaokota ngapi?
Nane.
Haya, tuanze.
Nane mtu yangu.
Tuanze. Now, when we'll be talking about Talk City, you guys, manze, hata nyinyi mkiwa huko hivyo ndani mtaani, ka unagusa PS, ka unagusa game, ka unafanya vitu zingine zenye jua tu siku huku hivi nje na quarantine wanafanya vitu funny. Ka una cuddle, ka mna cuddliwa.
Manze. I will cuddle you so hard.
Bana, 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 na wewe.
Na hii weather. Jeff, nakucheki, nakucheki.
Si ni weather, hii weather ndo inafanya watu wakadliane. Yo, manze, as you are listening to us as a podcast, we decided, you know what, Jenny, guys are going through a lot, right?
A lot.
And our mission as a Talk City is to do what, manze? To give you conversation to open up,
To be real with each other, manze.
to be real with each other, manze, and tell us what's going on in the youth's mind.
For sure. Yeah, manze. Alafu tena unajua like bado Jeff, unajua like hii point ya kukuwa real.
Yeah, what's happening? Yeah. Yeah.
Watu wanafaa kujifunza kuwa real, like for real.
For real, for real, for real, for real, for real.
Ama what do you think?
Yeah.
A lot of people are faking huku nje. Ama what do you think, Jeff?
Okay. Faking, yes, but I think what is happening more is like trying to copy to be like other people. Nimeka nail.
Omenel.
Because unajua Jenny, si ni Talk City.
Hii ni Talk City.
Let's talk, eh?
Yeah.
The internet has brought this what we call instant gratification. Jenny, huku hivi nje wase wanataka kuomoka vi fast. Huku hivi nje wase wanataka kukua mabola fast. So with that, the internet, like nowadays people don't have that waiting period.
Mbaya.
Saizi wase wa chill. Kitambo when you did something you had to wait, you had to plant.
Bas, uplan.
Nikaa kupanda, upande, upalililie.
As in umepata ile patience.
Uko na ile patience ya kufanya siku hizi. Siku hizi ukitaka food ni ku up tu. Order, Glovo, instant.
Hapo hivyo inakulia sijui Uber Eats.
Hapo hivyo kama kuja Uber Eats, teke teke, ushaletewa, chap chap.
Chap chap.
Isha come. Sasa unacheki Jenny, wase wana hiyo time ya kuketi wa chill, wangoje vitu, imekuwa instant gratification.
Bas. Yeah.
So what then happens is wase wanadhani pia life iko hivyo.
Yeah. But then unfortunately, hata sijui niseme aje, that's not the way of life, manze.
Yeah. That is not the way of life. Tell them, manze.
Huku nje hakuko hivyo, Jeff.
True that. Whoa.
Alafu tena like kwa hii show pia bado tuna hope like in future tutakuwa tumetouch wasee sana, tumekuwa tumeinspire ma youth wengi sana huko nje, tumewagusa.
Yeah. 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 For sure. That's what's up. That's what's up. That's what's up. Na vile tunawa inspire ni nyinyi mtuambie story zenyu.
Yeah.
We'll be having a segment which will be calling the conversation zone, whereby like we'll be having calls and guys will be calling us and our us will be playing the psychologist part and be like, you know what, I think if I was in my shoes, allegedly, this is how we could have sorted these issues, you know.
According to us. Yeah. Yeah.
And maybe you never know, maybe tutakuwa tumesaidia msee hapo hivyo nje, you know.
Yeah, pia kabisa. We talk about everything, kila kitu manze.
And yeah, relationships, love, sex, breakups, gay, parenting, you name it, because it's happening in this real world, you know.
But then Jeff, gazing everything. It's happening manze.
Yeah.
Alafu tena apparently Jeff, do you know like kila kitu yenye una go through, usidhani ati mtu mwingine hapitii kenye unapitia.
Yeah.
You are not alone.
For sure, for sure, for sure.
Unajua as in like watu I think wanafaa understand like si ati kitu yenye inakuhappenia ati it's so new ati haihappeni mse mwingine and shit.
Yeah. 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 Unajua what people don't understand. Hey, umenikulisha mbili.
Na kupeleka mbio Jeff.
Wow, sawa.
See, I told you.
What people don't understand is that like when you share your story and then msee mwingine anasikia like what this person ame undergo through kenye pia mi nime undergo, una feel like I'm not alone.
Yeah. You're not alone, manze.
I'm not alone. Like if this person has passed through the same fire, the same contemplations zenye mi nimepitia, and tell you what, I may get to the other side as a victor.
Tell you what, pia mi manze naweza omoka, man. Pia mi naweza do kao mse. And that's what we are all about to do.
Exactly.
It's a confession zone. Tell us what is happening with you. Tell us how you're feeling. If is it depression, tell us what you're going through. And then we'll tell you on our side what we think and what we feel
What we think and how venye tungeisolve your situation, how we can relate situations za wase wengine and all of that, manze.
if we were in the same. Yo, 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 for sure, for sure, for sure, for sure. You know, sindio? Na pia wase watu call in, you can go on our line. Usiniambie unaniokotesha zingine. Ah, niko na wewe, niko na wewe. You can go on our line and check out manze, utuambie like huyu mse mwingine Kenya na feel, come about na mcontribute, umwambie pia mi nilikuwa in this situation. Share, share, because I believe sharing is healing.
Yeah.
Conversation are for truth.
Yeah, for sure.
They do say that, man.
Alafu tena when you share, bado sharing is caring.
Yeah.
Unaona ile Jeff, ile time unakuja hapo hivi una share and then I listen to you. I care.
For sure. For sure, for sure, for sure, for sure.
Unaona? Sharing is caring pia bado.
You care, Jenny.
Jeff, I care, man.
Okay.
I care.
I love that. I love that.
And I ain't capping, manze. I care.
I love.
I do care.
Okay. But unajua, I feel like nowadays, wasee wanaga true friendships.
Ah, huku nje watu wana fake.
Huku nje wasee wana blend, man. Huku nje wasee like wana, I don't know how to call it, because the reason why nimesema hivyo, I feel like as I go older, my circle of my friends become smaller.
Smaller. Because now you have to deal with real people. You are growing, Jeff.
Yeah.
Ujue like una grow like you've been through a lot, manze. So like inafika to a point like I can smell the fakeness in you.
I know, I get it, I get it, I get it, I get it, I get it.
Unaona? From far, manze. Unaona?
And why does it have to be that way? I feel like kama unafaa kuwa na mabeshte from young, those guys should be the one to hold you up when you feel. Why does it come to a point where say wana like they deviate from friendship? Why does it get to that point? Because I feel like when things are going good on Jenny, wakati you're balling, uko umeemployiwa, things are working up for you, mabeshte wako hivi, Jenny.
Sasa hapo hivyo ndo nasemanga when you're down, Jeff, unaona?
What that I like that when you are down. Yeah.
When you're down, that's when you know who's up there for you. And when you're up there, you don't know who's down for you. Because ukiwa pale hivyo juu, like pale hivyo ume make it. Like pale mse pale hivyo ata fake Jeff, sema if I'm a fake friend, pale hivyo nita fake, ndajifanya fiti, najua kuna kitu na benefit kutoka kwako. Unaona? Like lakini ile time yenyewe utapata kashida hivi Jeff, ai unaangalia contact list yako hivi upati hata mwenye hata like si kumuomba azina kuokole, kushare na yeye.
Manze, bana. Jenny kwanza may have a point. Na hii I was told by another guy, my good friend.
Kushare na yeye.
If in your phone contacts you can't find, if you can't make only 3 to 4 calls na zikutoe kwa ngori, bro, hauna mabeshte.
Hauna mabeste.
Hauna if you can just call three guys in your phone contacts na wasikutoe kwa ngori, change your friends.
Change your circle, manze, for sure.
Change your circle, change your circle for sure.
Change them, like ile completely kabisa.
As in, I'm getting from what you're saying, kwa sababu bedhe ka huwezi call mabeshte, ka huwezi call mabeshte na wakusaidia, mbona ukuwe na basi?
Change them. Yeah.
And coming to your point, it really hits a lot of sense. Like when you're down there, you can be able to, when you're down there, you please the people who are up there because you want something. But when you're down there, you see people who are down and you see they are fishy, like you see they are fishy.
Yeah.
Because like from experience, yeah, when things used to be nice, nini used to be balling and all that, hey, manze ulikuwa na mabeshte, kuna wase ulikuwa unaenda nao club, as in you used to hang around to friends.
Yeah.
Friends do used to be around, like having a good time, of which it was a good time and all that. But after Corona, ka hujakuwa affected na Corona, I don't think if you're living in this world, I think you're an alien. Corona affected everybody in a ama negatively.
Everybody. Either positive ama negative, by the way.
Yeah. Kuna wase walikuwa mamilionea for sure.
Unajua kuna watu waliaffectiwa positively kabisa.
For sure. Now we are not taking that out, but mostly people are affected negatively.
But watu wengi walikuwa affected negatively.
So I think like with that in mind, so many people as in didn't know how to cope up with the next change. Like so many people are caught up in this situation whereby like you're employed, you have something, like there's this job going on, like you have a salary and you're assured. And then now all the baskets have
Yeah. For sure.
ime break up, na hapo ndo ulikuwa umeweka hapo ndo ulikuwa umeweka all your hopes. What happens then? Depression. What happens then? Unaanza kumove ocha, watoto wako sijui unaanza kuwafanyia nini. I think that for me really the whole shift The whole shift of being in a comfort zone, you know you're going to get the salary at the end of 30 months, like you're going to like there's people didn't take seriousness kusalimiana. Saa hizi social distancing, kukaa kando, like life has really changed, you know?
By the way, hadi saizi maybe kitu ika happen, like ni venye tu haiwezi happen ati kwa like corona imeisha.
No. Yeah.
Me, I don't think I'll start ati shaking hands with people.
For sure. I get you.
I know.
I get you. I get you.
Actually, by the way, hadi kuhugiana.
I get you.
Me, by the way, I don't hug people ovyo ovyo, by the way, apparently.
Yeah. Because hiyo mwaka yote tu, like miaka 2 tu tumefunzwa like stay social distancing and all that, like that has become our new norm.
Yeah.
That has become our new norm.
Exactly. You've said it.
Yeah. So I think like the things we used to take for granted before Corona, we are appreciating them now.
Apparently, imagine.
The saizi ndio tuko wa kumbe kugoteana ilikuwanga kitu ya maana hivi.
Ish, kabisa.
Yani kumbe vile mademu walikuwa wananishika mahug, yani kumbe sahii. Sasa yani, so even if I have a cuddling t-shirt, yani it means to like, like it's become crazy.
I don't even hug people, by the way.
So people, what they need to do is like now think of the next way forward.
Yeah.
Sawa, corona imefanyia kila msee madhambi.
For sure.
How do I navigate myself to face this new normal?
Yeah. Alafu hiyo story ya mabeste, Jeff.
Yeah.
Unaona like venye ulikuwa unasema like hiyo time ukiwa na do ulikuwa unapata wasee wa kwenda ku club na wao nini nini.
Yeah, I could buy people's time by pewa mbili nini sahi bro.
Let me tell you something, Jeff. Pewa mbili, pewa tatu.
Yeah. Yeah, uko pewa pewa.
Kunywa bro. Unataka mzinga gani? JD, ekelea JD hapa.
Later, very fast.
But let me tell you.
Yeah.
Unaona kwa hiyo sako yako hata kama ndio ulikuwa unawapatia like wewe ndio ulikuwa unawatolea nini nini. Ile time mwenye si msee si best yako sana. Eh? Haungepata ati ya kupigia call, manze Jeff, unajua mimi sahii niko na kaissue manze niko down, niko mbaya, niko nataka uniokolee thao mbili. Jeff haungetoa.
For sure.
Kama huyu msee si best yako, haungetoa Jeff hiyo do.
For sure. For sure. For sure.
But jioni utasikia ukimwambia, bro, uko area, tokea form. Lakini utapata do ya kumbuyia tei, lakini but I don't understand, by the way.
Yeah. You know why? I tell you why.
Hebu niambie kuna kuanga aje.
I tell you why. I tell you why. I want kulipa attention huyo msee. Sitaki kwenda kwa club niboeke peke yangu. So what I'll do, I'll call my friends out.
Okay.
Na since najua hawana do, nikilipa, I'm buying out their time. Na get your point? Sitaki kwenda kwa club kuketi peke yangu.
Okay.
Na najua mabeshte yangu ni boring.
Yeah, it's actually boring. Yeah.
Na najua mabeshte yangu watakuja na mademu, watakaa na mabeshte nini. So if I buy them alcohol, I'm buying their time. The same same guy vile unasema ati nimuitishe thao mbili aniambie, ni aje niko na shida nipe thao mbili. Hiyo time I don't need his attention. I don't need his time.
Hapana, hiyo time like
Hiyo time wewe uko, as in wewe uko on your own issues, ndio unasikia umeanza kuambia stories za, oh, unajua saa hizi manzee sina do and all that.
yeah.
Why? You needed something. Actually, if you see in your relationship of a couple of friends manzee with your boys or either you're chilling with your girls, mkiona mna take an advantage, cut that. Why?
Imagine, for sure.
Kuna mtu mmoja mwenye ana take advantage.
Cut this shit off, manze.
Yeah, cut the shit off.
Yeah.
Yeah, 'cause it means like kuna msee ana take advantage of another person.
Yeah.
'Cause hivyo ndio ina happening. Unapata boy manze mnaenda naye kwa club, anakukatisha manze kan kishashi, yani anakubuy, as in he's giving you a good time when you're with him.
Yeah. Yeah.
The following day you're like, hey manze, hata si unitumie ka 8 bob hivi hata ni kule la chakula tu.
Yeah, manze.
Mlikatishwa 8K jana. Leo unamwomba tu ni 100 bob, 80 bob ya kukula.
100 bob. Unajua haezi pata, Jeff.
Haezi pata.
Haezi pata.
Haezi pata, atakunyima, yeah, atakupatia stress.
Atakwambia manze niko down manze.
Like ndo nasema at the end of it all, during that time alikuwa na buy your time and attention kukaa naye kwa klabu.
Yeah.
Saa hizi hata hiyo time hata kubuyia. So at the end of the day you should have, afadhali ukuwe na cut down your circle of friends, but at the end of the day make sure wasee una hang now ni wa legit.
Make sure like kila msee mwenye ako kwa sako yako, kila best yako ni beneficial in a way.
And that's why sisi tunataka Talk City Gang.
Yeah.
Make us your friends, man.
Make us your friend, manze.
Make us your friends. Tupigie waambie ni aje Jenny, if you have girl issues friends. That's why we are tumedecide like tukue host, like yeah, tukue real as it comes, manze.
Na tuko wa real, manze. Call a spade a spade.
If you call a spade a spade. Boy out there, boy child, and I feel like he's going through some challenges. We'll get to know each other, manze, as we go on through the podcast.
Yeah.
Pia mimi, I'll come with my challenges. I'll share them outside over here. You know, like,
Tuna relate kwa mashida zenyu.
you know what I'm saying.
Unaona? Venye tu tumesema, like unaona like ile shida yenye msee anapitia, haupitii solo.
Yeah. Haupitii solo, kuna msee mwingine ashaipitia. Na tuko na stories, Jenny, siwaambie.
Tuko na stories like Jeff unapata like Like kama 40% ya vitu nimepitia pia mimi nimepitia.
Yeah, for sure.
Like almost the same exactly.
Manze. And if you didn't find someone to explain how he or she passed through the problem or persevere through the problem, you think that you're facing that problem alone.
Relatable.
But when you share it out and find that actually other people have been going through the shit who have been going through, I'll be like, okay, so the thing is possible. So we can actually go through. So I can actually be a victor.
It's not out of this world.
It's not out of this blue, manze.
The Kenyan I'm going through is not out of this world.
For sure, for sure, for sure, for sure.
Yeah.
You know, and tukiendelea hapo hivyo, our main vision, our mission tushawambia ni to be open in our conversation and be real with each other.
Manze.
Our vision will be obviously to be the best talk show ever.
The best talk show in Africa, East Africa.
Yeah. And southern of Limpopo. And east down southern of Limpopo in Africa. You know what? Yo, come. Wacheni tubonge manze, wacheni tu converse.
Yeah, manze, for sure. Let's talk, manze.
Wanasemaga ikanairo, ikanairo, ikanairo wezagi solo, man. Lazima umove na umati.
For sure.
Yeah.
But tena, just don't move with umati.
Yeah.
Move smart, manze.
Ni ukweli, ni ukweli. Hapo kwa umati sasa pia si ndio unachagua wasee wenye wanamata.
Unaona kwa rende, unaona kwa geng ya watu 10, Jeff, unapata kama watu 6 wabeba akili.
Yeah. Yeah. Walai, walai, you happen, you happen.
Imagine.
Twende tuka.
Like, bro, man.
Twende tuka. Twende tuka.
Ati bro, twende form ati 8 leo tunachanga do.
Yeah.
Mimi natoa 25, kila mtu atoa 25 25 25. Bro, wewe unaumia lakini huwezi sema.
For sure, for sure. Like you find like manze, it's not nice.
Hiyo 25 unaenda kukopa uende form. Think.
Think, manze, waza, waza. As in just know, is it helping me out?
Ay, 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 yeah.
Is it giving me profit out? Like, is it something I should go on with?
Yeah.
Unajua? So, and then of course our motto tumesema you listen, you talk, we listen.
You talk, we listen.
Si ndio?
Yeah.
Yeah. Yeah. Now tukikuwa kwa hiyo story, Jenny, nasikia kuna story inaendelea. I don't, it just flabbergast me. Inani flabbergast, eh?
Okay.
Who's an ambassador?
Ambassador.
Who, according to you, in general.
Ambassador in general. Unaona? Ni mse ana represent.
Uh-huh.
Representing. Unaona ule mse mwenye ana represent mahali.
Okay.
Unaona? Yeah.
What do you mean by representing? Okay.
Unaweza kuwa wewe ni ambassador wa Kenya. Unaweza kuwa wewe ni ambassador wa brand, wa products. Unaona?
Yeah.
So ambassador ni kurepresent in short.
Okay.
Mtu ana represent.
In short. Nice. Now, I had this story of our Namibian ambassador, our Namibian representative, putting in case in case with what you've told us. An ambassador.
Okay.
Ameenda huko hivyo Namibia manze, and then kidogo kidogo ameingia kwa forest amecheki, manze ama elephant wanakaa cute. Manze sinaweza enda ni nail cut. Sinaweza enda ni mkate tu nails.
Nifanye ka polishing hivi.
Nifanye ka polishing hivi hivi nini nini, si ndo, si ni kuhustle. Mjamaa si ameingia kwa forest. Mjamaa amefanya nail cut kapata wamebondi nini. Amekata ivory. Ameanza kujipiga nazo selfie, man. Rada, a Namibian ambassador of Kenya, man.
Ambassador ana represent Namibia.
I represent ile mtaa. Ameenda ameona, sisi naweza kazi cute, wacha nizipige picha. So apparently this guy is being charged of poaching in an outside African country.
But bro, why would you do that, manze?
Yeah. So ndo nilikuwa nauliza, hiyo naweza sema ni ujinga ama ni uwerevu?
Okay. Pale hivyo, yeah, in his defense.
Ujua ni uwerevu kwa sababu atapata do.
Hapo kwanza, pale in his defense anasema nini?
Yeah. In his defense manze anasema, oh, me I was just having my time nini nini, nikaingia hivi nikaona kaka lion kamenipigia smile, nikasema we can do this, we can do this. Akaona hapo ka selfie. Yeah, na si unajua this is the era of internet. Kona why not?
Ata kutrend.
Acha ka selfie stick. Sema ngwashe
Ngoshe.
mtandaoni. He didn't have anything to say anyway.
Buddha.
That's the point.
Wait.
What do you have to say about this story? Because me, on my side, me nikiweza ulizwa naweza sema hii ni ufala. In the sense, like, how did he get, how did he get even in that seat in the first place?
Yani fucking manze. Ata, okay, acha leave alone that, Jeff. Unaona? Come to this point. Umse, okay, tuseme maybe alikuwa kwa situation ama ikuwe ni situation gani ama ikuwe ni nini.
Yeah.
Why did he have to post?
Hapo ndio mbwakni. Hapo ndio. Ay, angefanya tu, angeachana tu nayo.
Unaona? Ama angefanya tu na ikuwe tu it's just a by the way, ama ikuwe like maybe kulikuwa na issue, okay, maybe some, maybe ama maybe apataka imekufa or something, unaona?
Yeah, for sure. For sure. For sure. For sure. For sure. Hiyo ni kama mtu anaenda kuiba alafu anapost.
But
Alafu anasema
mbona upost ukijua ile job yenye uko nayo manzee?
manzee
Mi haini make sense. Ama anataka kuwa influencer, ama anataka kuwa celeb. You never know.
Already any celeb kwa sababu yeye ni ambassador, but anyway,
Unajua people do things for clout, na mimi huyu msee ameandikwa job na gava, hata we don't even have to know him. Unaona? Sisi tukimjua haimlipi.
Yeah. Oh, so you wanted to add his back.
Ule msee mwenyewe kama hiyo clout yake, as in city, hata tukimjua ama anything haimlipi.
But I'm so sure akieka, I'm so sure because I'm so sure he's an elder guy.
Unajua watu wenye akina
By the fact that he's an ambassador, he's an elder guy. So first of all, I know akuweka kwa Instagram like trying to show out.
Aliweka kwa nini, kwa WhatsApp.
Aliweka tu kwa WhatsApp ile tu akitaka watu waka screenshot, sasa ikafika mpaka kwa mtandao.
Watu waka screenshots, ma haters.
But one thing I'll have to say is wase wajue wakifanya kitu kwa social media ni for life.
Acha nikwambie, internet never forgets.
Like internet never never forgets. Like that thing can take you down ASAP immediately. So guys, wakifanya vitu wanafaa wakuwe cautious, like when I look, apparently is being pulled down in the by court of law.
Do you know that guy can lose job yake, like hata maybe asiwe andikwa tena?
They are investigating that issue about, because first of all, he's a representative of the government of Kenya to another.
Kenya.
But unajua Kenya pia nao wanakogoa story mengi, maybe alikuwa anataka kuletewa, you never know. Pia there's another story trending up. There's this story about HELB that they were talking about they want to help out the Kenyan students. For the longest time wase wamekuwa wakilipa HELB, HELB wamekuwa wakilipa for the longest time, wanatoka huko hivyo nje wana graduate and then you pay miaka mingi, unashindanga tu ukilipa serikali na umeajiriwa, and even others.
Oh yeah, I heard about that story by the way. Yeah. Yeah.
Unajua tu hii shida unatoka tu.
Okay, to start with hiyo story ya HELB, tungetaka kusema like it's a good thing hiyo story ya HELB ilikuwa introduced and all that, imesaidia watu wengi sana, Jeff. Unaona? Like pale hivyo unaenda unachukua kaloan kako manzee, kana kuokolea tu hiyo through hiyo semester mzima manzee, unaona? Inakusaidia sana. But hao wase wanajua like after university is not guaranteed ati out there utapata job.
For sure.
Unaona?
For sure.
So wale watu wakipropose ati yo hii kitu inafaa ikuwe imereduce with a certain percentage nini nini, hawakuwa wrong. Huyu ni msee mwenye anajua manze huku nje ni kuhard man.
Bana, bana, bana. And then it just knocks out sense. Let's take it, yeah.
Msee tu anakataa.
Let's take it back a while. Eh? Kitambo ulikuwa unaambiwa education is the key to success.
To success. Jeff, ni watu wangapi wamesomea course yenye hata hawajui itawasaidiaje kwa maisha yao?
Wacha, ni watu wangapi huku hivi madaktari wamegraduate but wameacha hizo madegree, wameenda kufanya kazi zingine, biashara and all that, na mtu amesoma miaka 6.
Buda. Biashara bro.
Why does it have like mtu kama Diamond Simba Baba hata hajaenda degree manze, lakini ameeducate, ameajiri watu wa nini manze, madaktari manze.
Mbona unaenda mbali? Willy Paul.
At the end of the day, it doesn't matter how much umesoma. At the end of the day, what produce are you bringing to the table?
Yeah, exactly.
How valuable? What value do add this to this country?
Manze, for sure, like, so in short, unaona like huyu mse mwenye like ukisema kitu manze, think manze.
You know? Yeah.
Unaona?
Yeah, for sure, for sure, for sure.
Like ujue kuna wase like huko nje sijui wapero wameuza mashamba nini nini. Alafu tena hii system ya education ya Kenya inakuanga fucked up in a way. Unaona? Like mnasoma vitu zenye unnecessary, vitu hazikusaidii somewhere in life. Ingekwanga like kila kitu iko driven na passion. Like ama unapata
See, that's why wanaanza hii, si ndio? I think nini, I think is yeah, they want to address that through this new system that is coming up.
ili change by the way, ili change.
But sasa now this is the problem.
Yeah.
Unaona hiyo yenye wanaleta saizi inaitwa aje? What is it called? IGC. Hiyo yenye wanaleta, the new curriculum 844.
Whatever. Sisi tulisoma class, sasa siku hizi ni grade.
Yes, hizo za class 1, class 2, saizi ni grade 1.
Ni grade. Na PP1 huko.
Yeah, na PP1 and all that. They are involving more on the students. Like saizi wa students ndo wanaambiwa waende wafanye vitu kama ni hizo kumad, hizo za kumodeling, kama ni hizo stori za kutengeneza portrait, kutengeneza pots, kutengeneza nini.
Yeah. Apparently hiyo ndo poa juu pale hivyo mtu student akiwa na Mwalimu anamjua, anaona passion ya huyu mtoto.
As in it's student based for sure. That's it. So you not take a lot of me kwangu, I think inafaa ikuwe encouraged, but sasa in the correct way. First of all, you need to start training from the parents, ndio mzazi ajue what am I required. Ukuje sasa tena kwa mwalimu.
Good.
Mwalimu tena umtoe ile system yote ya 844 yenye alifunzwa. Mwambie ni aje sasa kuna hii grade mpya yenye imekaa na things are done this way.
Bas. Yeah.
And then sasa now after you have installed the system in these kids, now take the things to the kids. Hapo utakuwa umefanya a radical shift in terms of education na itakuwa senseless rather than mmekuja tu ku mmeangusha.
Bas.
Sasa saizi kutakuwa na vitu grade this, this and this will be done. Mwalimu ajui hiyo stuff, amekuwa akifunza 844 from the longest time. Huyu mzazi mwenye ana introduce you to those new things hajui hizo vitu zote. Mtoto ndo anamkujia, tunahitaji modeling, tunahitaji chokaa, tunahitaji vitu yenye hata hajawahi sikia.
Yeah.
At the end of it all, like mse, as in you've already, in my view, I'll be like, how about you change a radical shift?
Yeah.
Anzia watoto, mtakuwa mkifunzwa hii stuff.
Yeah.
Wazazi, this is what is required. Walimu, this is what is required so that mfunze to this. And trust you me, hiyo system itago. But at the end of it all, we thank the small change yenye inaendelea.
Yeah.
We appreciate it sababu eventually me I think
I really hope like ita make ile impact yenye wakikam kama parliament hivi, wakikama hivi ku agree on this. I hope like ile sense walikuwa nayo, I hope ita make impact sana.
Sasa wewe ukidhani wameenda huko kuongelelea vitu zenye zinasaidia, walienda huko kuongelelea bodyguards wa Ruto. Apparently they disowned that whole story of hiyo yote yenye tume
Wanaongelea venye Ruto anakona security.
ati by Ruto sasa securities wake wa GSU ametolewa and all that irrelevant. Me, I'm like, yo Kenyans, Kenyans, yo youth, youth, kwa sasa tumetengeneza. Where are your priorities?
Yeah.
Where are your priorities? I think like people need to put their priorities right. And just to state it at Talk City, this is the first place you had this, man.
Yeah.
This coming general election, we are less than 1 year. The youth will be the most voting party in that election.
Yeah.
So it means like the youth will be the one determining who's going to be the next president of this country.
Exactly, imagine. Yeah.
So youth kama wewe, kama mimi, anyone who's listening to us now ako under 35 years old, this coming general election is going to be determined by you.
Sure.
And I know like saizi mayouth wanasema mi sita vote kwa sababu
Bedhi ilikuwa point nilikuwa nataka kusema.
hata nikivote hakuna kitu ita happen, hakuna change ita happen, but let you vote.
Hakuna ati hakuna kitu happen.
Ni kujibu kama uta vote, wewe ndio utafanya vitu zisi happen next time, because your vote counts.
Vote yako ina count.
Vote yako ina count.
But I really know like saizi a lot of people are so confused by who is real and who is fake.
Yeah.
Juu mpaka Jeff, like let me tell you something. Our politicians yenye hutucheza roho safi tu hutucheza manze, si ndio? Na just being real manze, yenyewe politicians hutucheza sana ile mbaya. Like unapata msee alipromise, alipromise, alipromise nini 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 nini, but hadu. Unaona?
I get it, I get it.
Una get?
I get. Nani aliingiza hao politicians?
Pale hivyo ni sisi tu.
Exactly. Thank you.
Unaona? Ni sisi tu. But because like kila msee anaweza vaa suti.
Yes.
Unaona? Anavaa suti, ana change nini nini.
Let me Jenny give you a statistical.
Mnaona true colors later.
Let me give you a statistical. Unaona msemo amevaa suti? That person, so that he becomes an MP, amelipa close to 10 to 15 million. Ndo akuwe MP. Jenny, let's be practical. Sini Talk City.
Yeah.
Let's talk. Mi nimelipa over 15 million ndio niingie MP. We all know ati 50, 15, I'm talking of 50, sorry, 50 million to just be the member of 50 mil. Nimehonga huku watu, nimefanya nini so that to be the member of parliament.
Yeah.
True to the fact, nikiingia kwa hiyo kiti, ni nyinyi kwanza nitawashughulikia ama kwanza do yangu irudi?
Makes sense.
Si kwanza ni do yangu, no, literally.
Umekopa labda kwa ma business people huko.
Nimekopa huko kwa ma business partners nini nini, nimekuja nimewapatia, election imehappen, sawa, mumenichagua, nimeingia.
Yeah. Sawa, okay, sawa. Mimi sasa nianze kujenga barabara niwafurahishe ama nilipe deni buda na nijirudishie do yangu kwanza.
Niwafurahishe na niko na ni madeni kwanza zitalipwa. Najua, yes, and we all know like hata hiyo pesa ya mshahara ya MP haijafika hiyo point. So you get, at the end of it all, it all switches back to the person who will be going to vote this coming general election.
Yeah. Enyewe for sure. Yeah.
And that's why we were talking to the other shows, and you know what?
Enye be wise.
Yeah, be wise.
Be wise juu like you can know a politician mwenye anakubribe umvotie.
Like I yeah.
Unaona? Just be wise. Hiyo pesa anatumia kubribe ndo kwanza atanini?
Ikule. Yeah. Mi naweza sema ikule Ikule, lakini yes, lakini ukienda kuvote, yes, ukienda kuvote, vote for someone who's going to make sure that in the coming general election he'll make a change, he'll make a difference, manze.
Atarudisha. Wewe kula, usikatae do. Kuna ni fala.
Kwa sababu I feel like siku hizi, manze, tunachagua tu mavijana na hata hatusaidiani.
For sure.
Like kwa sababu, for example, let me give a good for example, yeah? When Sonko aliingia, Sonko alipatiana a lot of money so that he becomes the governor of Nairobi, right? A lot of money. Na nakumbuka kwanza akaleta kama promotions and all that. Sonko rescued him. You remember?
Unaonanga hizo nini, hizo mafire nini zinakuanga huko.
Yeah, posters, yeah, fire extinguishers, yeah, like Sonko rescued him.
Yeah.
Like there was a lot of,
Vitu mob sana alido manzi ndo like apate ile sifa.
zilifanywa. Yeah. Apate hiyo sifa.
But then me, I personally think Sonko was a good guy. Eh?
Yeah.
He did good.
He did good for the people and all that.
Yeah.
Why was he mbona ule deputy governor mwenye alitoka akasema like the amount of things that are going over there, I can't be able to withstand. Mbona tu alichujwa? Point yenye tu tunasema ni, if you're given a job, pursue it to the fullest.
Unacheki Jeff, mse mwenyewe ako mahali anafanya kitu juu ya passion. Wewe ukienda pale hivyo kama politician, kama ni passion imekudrive ukuwe a politician, ukuwe MP, ukuwe governor, ukuwe senator, eh? Imagine utafanya kazi yako vizuri juu kuna passion ya kusaidia wasee. Kama doki sasa, for example, like unaona like zile cases unasikianga like ati madoki wamestrike nini nini, unasikia sijui madhe alienda kuzaa mtoto akaanguka chini akadedi.
For sure.
Ushaisikiza hizo cases?
Yeah, sijui mtu huko aliendea huko Pumwani alizalia nje.
Ati nurses wamemwangalia tu hapo wako like, ah, umesikia huko kuna kazi?
Akizalia nje, yeah. But you know, Jenny, Jenny, let me tell you one thing.
Haukusikia kwa TV hatujalipwa mshahara?
Eh?
Aha.
I think like it should become a service to other people. Service to other people. It should become service to other people. What do I mean, like service to other people? As a leader, I'm not going there to be a leader. Nianze kuvaa masuti, nianze kuvaa kuendesha magari expensive. No, I've gone there to do service to people. So youth, even though nataka mnisikie, ukienda yes, ni passion.
Na ikuwe ilikuwa passion.
Yeah. You know, when you do service to other people, yeah, it means like it's driven by passion.
Service to the people. Yeah, driven by passion. When you go to get that seat with that mentality.
Yeah, when you, yeah, you'll help guys, manze.
Unaona? Mentality and driven by passion.
For sure.
Unaona?
Yeah.
You will help a lot of people. Wewe kama ulikuwa daktari juu ya passion, si ati juu uliforciwa career unasikianga daktari, ukiwa mtoto uliishi kusema daktari na ukapass ukafanya hiyo course.
Yeah. Yeah. As yeah.
Hauwezi watch msee akidedisha msee ama msee akikufa juu ya sickness na ni passion ilikuleta hapo. If you want to help people, mimi by the way Jeff, I don't know kama ni venye sitaki kuwa judge juu siko kwa shoe zao, lakini like mi na feeling kama ningekuwa like doki, sidhani like me I think naweza treat mtu for free.
And that's why we always say at the end of it, if you know you're going, unaenda kusomea udaktari, enda usomee udaktari knowing that you're going to give service. Actually, hii story tuimalizie kwa wote, not only politicians, not only doctors, everyone.
Yeah.
Do something because you have passion. When you do something, when you have passion, you'll solve a solution in the world.
Yeah. Bro, manze, for sure, imagine.
Unaona? You'll solve a solution in the world.
Yeah.
Ndio. And so, as tukitaka kumalizia hii story, tunaweza semaje, man? Like, Talk City is up here to give you a platform to bring those stories and tell us, yo, how can we change the world? How can we help you?
Yeah.
How can we solve your solution? Have we ever been in those shoes? How can we fit them and move on as a show?
Yeah.
You know?
Yeah.
Because at the end of the day, just as Jenny has said, man, wase wana go through shit. Wase wana go through a lot, lot of shit.
A lot, a lot, a lot, a lot.
Sindio? And they need platforms such as this, manze, to open up and be.
Now I feel like kuna wase wako ready kuwasikiza, kuna wase wana relate na mashida zao and all that.
For sure. For sure. Yeah.
Anyway, Jeff,
I just wanna represent my city. I just want drip water, eh, eh. I just want drip water, eh, eh. Get your bullshit on my fucking way.